Umeshawahi kufikiri unatembea na imani ambayo kazi unayoifanya ni kuhukumu watu kuanzia asubuhi mpaka jioni? Yaani wewe ukisimama kwa maana ya kwamba huku unatumika ni kwamba ni kuanzia fulani na fulani na fulani na fulani na fulani, wewe ndio unashughulikia, ndio unawashughulikia. Na huo ni wivu. Nia iliyoko ndani yako ni ipi? Una uhakika unaweza kumwokoa mtu kwa kuchukia? Kama ni nia iliyoko ndani ya Kristo Yesu. Wakati wao wakati wanakuchukia nasema wao wapendwa. Yakobo anauliza wapendwa, vita hii mnapambana asubuhi, mchana mko kwenye vita, jioni mko, imetoka wapi? Mmeangalia angalia, haimkini kwamba katika viungo vyenu humo kuna tamaa zinafanya nini? Zinafanya kazi. Kabla hicho kitu hakijaja, nia ile iliyokuwemo ndani ya Kristo Yesu imeenda wapi? Huwezi kumwokoa mtu kwa kumchukia, haiwezekani, kwa sababu amri tulionao katika Agano Jipya, chochote kile tunachokifanya ni lazima msingi wake ujengwe kwenye nini? Upendo. Hata kama kuna namna fulani ambavyo atakuwa amekwama, okay, utawezaje kumkwamua? Je, kwa kumsema sema ndipo unamtoa? Kwa kumtangaza ndipo unamtoa? Kwa kumchukia ndipo unamsaidia? Okay, ni kitu gani kinachosukuma hayo matendo unayoyafanya, hayo ulionayo? Lazima nia iliyokuwemo ndani ya Kristo Yesu imekwisha badilika. Na hii ikipotea, utakuta kanisa kuanzia asubuhi mpaka jioni limejengwa kwenye msingi wa maneno maneno. Kazi inayofanyika ni kusemana asubuhi, ni kumwangalia huyu, ni kumsema huyu, ni kumsema huyu mwingine, mwisho wa siku inabidi afanyaje? Na bila ondoka. Kishaondoka, wapendwa wanakuja kwamba tumekuja kutia moyo. Unamtiaje moyo na huyu tayari ndio moyo? Nia ikishabadilika tayari, hata kama inaonekana unazungumza kwa nia labda aweze kujirekebisha, kama nia imekwisha badilika, wokovu hamtauona. Kwa sharti urudishe ile nia iliyokuwemo ndani ya Kristo Yesu. Yale yote tunayoyafanya sukumwe na upendo, ili ndani ya yale maneno, ndani ya kile kinachozungumzwa aweze kuona upendo wa Kristo Yesu ndani yako. Katika yale maneno yanayozungumza, nataka nikwambie atasimama tena. Haijalishi ameanguka mara ya kwanza, mara ya pili, hata mara saba, oh, atasimama tena. Haleluya, haleluya.
Retemenufe, Iberendele, Iambolo, Iambolo, Ayatwalemele, Eleviratwale, Ebaratuami, Umemenefe, Efereniata.